Naitwa Michael Pallangyo, ni mkuu wa bandari ya Bukoba. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuwakaribisha wajumbe wa bodi ya TASAC wanaotembelea bandari ya Bukoba na kanda ya Ziwa kwa ujumla, wakikagua shughuli mbalimbali pamoja na miundombinu katika bandari yetu. Tumekuwa na mazungumzo mafupi ofisini, baadaye tumetembelea maeneo yale ya kutolea huduma kwenye magati na pia kupata fursa ya kuiona meli yetu ya MV Victoria hapa kazi tu na kujifunza mambo mbalimbali katika meli ile. Tumetembelea pia baadhi ya maeneo ya huduma na yale ambayo yatakuja kujengwa kituo cha utafutaji na uokoaji. Aidha, wameona shughuli zinazoendelea za upanuzi na uboreshaji wa bandari.
Upanuzi na uboreshaji wa bandari unahusisha.
Upanuzi na uboreshaji wa bandari unahusisha ujenzi wa gati jipya, uboreshaji wa magati yaliyopo, ujenzi wa jengo la abiria, watachimbua kuongeza kina, kutakuwa na ujenzi wa miundombinu ya umeme na mfumo wa maji ya mvua, drainage system, na vile vile kutakuwa na ujenzi wa maegesho ya magari. Uboreshaji huu utachukua miezi 18 na gharama yake ni bilioni 19.5. Tayari mkandarasi ameshafanya kazi kwa takriban miezi 6. Kwa hiyo kufikia tarehe 30 Julai mwaka 2024 kazi hii tunatarajia itakamilika. Mpaka sasa taarifa nilizonazo kutoka kwa wahandisi tumeshafikia 13% ya kazi inayotarajiwa kufanyika. Ni sehemu mojawapo kwamba si tu kupokea meli lakini pia kuboresha huduma kwa wananchi. Mazingira yamebadilika tangu ilipojengwa mwaka 1945. Kumekuwa na maboresho madogo madogo yanafanyika, lakini kwa sasa haya ni maboresho makubwa kulinganisha na yaliyokushafanyika. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuboresha huduma kwa wananchi, ukiacha ile maandalizi ya kuipokea meli kubwa MV Mwanza hapa kazi tu.
Mkoa wa Kagera ni kuangalia utendaji wa yale maeneo ambayo kwa mujibu wa sheria ya TASAC yanadhibitiwa na shirika letu. Na maeneo hayo hususan ni usalama wa vyombo vya majini, lakini pia utendaji wa bandari na mialo. Kwa hiyo hayo ndiyo yametuleta Kagera, tuone hali halisi, tuwasikilize wadau na wananchi kwa ujumla, ili yale ambayo tunaweza kushirikiana na wadau wetu kuyafanyia kazi, kuyaboresha, basi ifanyike hivyo, ili kwamba mwisho wa siku usafiri wa majini uwe salama, bandari zetu na mialo iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Na yote hii tutaifikia kwa kutekeleza sheria ambazo zipo, ambazo shirika la TASAC linazisimamia. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa. Siku hii ya leo ndio siku yetu ya kwanza kwa upande wa kutembelea hayo maeneo. Tumetembelea kiwanda ambacho kinachakata minofu ya sangara na kusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo pale tumekwenda kuona yale ambayo yanahusika na upimaji wa uzito wa mizigo inayotoka pale. Kwa hiyo tumeona na ambayo timu inapaswa kuungwa mkono na inaenda vizuri kwa ujumla. Sehemu nyingine tumefika ni bandarini, kama mnavyoona ndio tunakamilisha ziara yetu katika bandari ya Bukoba, na baada ya hapa tutakwenda Kemondo. Ni kuangalia pia tu utendaji wa bandari hasa katika maeneo yale ambayo TASAC kwa mujibu wa sheria yake tunasimamia. Kwa hiyo tumeona yako mambo ya kufanyiwa kazi, lakini mengi tunaona kuna ukarabati au ujenzi mkubwa, kuna mradi wa ujenzi ambao serikali inafanya hapa. Tuna matumaini kwamba baada ya ujenzi huo huduma ya bandari ya Bukoba pamoja na Kemondo tutakwenda baadaye itakuwa imeboreka. Ni vizuri tukawa na bandari nzuri hapa kuvutia uwekezaji, kuvutia watu kupitisha mizigo yao katika njia ya maji. Kwa hiyo ziko changamoto kadha wa kadha ambazo tunaweza kuziona, zingine za kiutendaji, zingine za kiushuru ambazo zinaweza kufanyiwa kazi ili kuboresha. Ni vizuri kwamba usafiri wa majini ukafanya huduma zake katika usawa, yani uweze kushindana na njia zingine za usafiri.
Kwa mfano barabara. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaumiza upande wa maji, basi tutakiangalia na kupeleka serikalini kwa ajili ya ushauri na maombi ya kufanyiwa kazi.